Ibn Taymiyyah ni nani? Kama kawaida yangu nilikuwa nataka kumchukua kwa darasa limoja nimmalize, lakini nimeona ni katika shakhsia, ni katika watu ambao kuna maneno marefu ya vitabu vya ilmu. Katika watu wawili ambao mimi nazingatia na wakumbuka, ambao jumhur ziko mbili zenye kuwachukia sana na zenye kuwapenda sana, Abu Hanifa na Ibn Taymiyyah. Kwa hiyo tumchukue Ibn Taymiyyah pia kwa urefu kama jinsi tulivyomchukua Abu Hanifa. Tunaweza kuchukua vikao kadhaa na kujibu baadhi ya shubuhati ambazo zinazungumzwa upande wake. Naam. Man huwa Ibn Taymiyyah? Man huwa Ibn Taymiyyah? Ni nani Ibn Taymiyyah? Kama kawaida tutatembelea kama jinsi ulama walivyotufundisha, tukitaka kutambulisha watu kuna pointi kadhaa tutazipitia. Leo tunapitia jina lake, kuzaliwa kwake na ukoo wake. Kisha tutapitia alikuwa vipi, maumbile yake, ili hata ukimsikia Ibn Taymiyyah kana kwamba ukimpigia taswiri picha unamuona. Leo pako hizi filamu wanasemaga za dini, mtu unakuwa ukimsikia ule mtu au ukimwaza ule mtu unaona ile sura ya ile filamu yake. Kwa sababu wanakuwa wanatizama zile sura, ile picha yake, wanamtafuta mtu mwenye anafanana zile ile picha ndio wanamweka katika ile filamu. Hata Ibn Taymiyyah iko na filamu yake. Na pia tutazungumzia akili yake na alivyotafuta elimu utotoni mwake. Hilo ni jambo ambalo tutazungumza pia kwa leo. Na jambo lingine tutazungumza kwa leo, mashehe wake. Na ile mashehe wake nitalizungumza kwa makusudi kwa sababu ilikuwa na fitna na walimtia dosari Ibn Taymiyyah kwa hili. Na jambo la mwisho kwa leo tutazungumzia wanafunzi wake, kisha siku zingine tutaendelea ulama walivyomsifu na elimu yake ilikuwa vipi, na pia fitna ambazo ameingia na vitabu vyake, na labda tuzungumze na dosari alizomtia kama kawaida yetu, maana hizi darasa zetu tunataka kukumbusha kwamba hakuna aliyekamilika. Na ulama pia na wenyewe wamechukuliwa dosari. Kwa hiyo tunakumbusha nafsi zetu na wengine, dosari ya mtu isikufanyi ukamwacha na ukamtupilia. Tuanze pointi ya kwanza, ismuhu wa mauliduhu wa nisbatuhu, jina lake, alizaliwa wapi, ukoo wake. Anaitwa Ahmad, ndio jina lake. Kama sikia Ibn Taymiyyah utajua kwa nini ameitwa hivyo, lakini yeye jina lake ni Ahmad. Kuna ulama, kwa sababu ulama wengi wanaitwa Ahmad. Tukiwa tunamuita Ahmad hautajua ni nani, utajua ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana walikuwa wanatafuta jina la alim ambalo tutafautiana mwingine. Ahmad ibn Abdul Halim, baba yake anaitwa Abdul Halim. Ibn Abdissalam, babu yake anaitwa Abdissalam. Ibn Abdullah Ibn Abil Qasim Ibn Muhammad Ibn Taymiyyah, ndio jina lake hilo. Wa kuniyatuhu Abul Abbas, na ni baba Abbas, ingawa hakuoa wala hakuzaa. Aliandika hayo na jina lake hilo mwanafunzi aliyeishi naye, mwanafunzi wake Ibn Abdul Hadi kwenye Al-Uqud Durriya aliandika tarikhi ya mwalimu wake, kitabu kizima mwanafunzi anaandika tarikhi ya mwalimu wake. Wallah, ni muhimu sana. Kwa nini? Wallahi tarikhi zinachezewa watu wa Uislamu. Kama watu ambao mmeishi na mwalimu wenu hamkuandika tarikhi, wataibadilisha watu. Na Ibn Taymiyyah mtasikia huko mbele jinsi watu walivyobadilishaga tarikhi yake, mpaka baadhi ya ulama wamesubutu kusema kama ametubiaga akaingia kwenye uashaira, akaacha madhehebu yake kisalafi. Hivyo ndio sasa walichezea tarikhi yake. Na mimi nilikuwa naongea na watu leo, nasikia nakwambia Sheikh Yusuf Al-Walid rahmatullahi alayhi eti aliwahi kumfukuza Nuruddin Kishki pale msikitini mwake. Nani katika wanafunzi wake wa karibu anathibitisha hilo? Hakuna. Ni wale watu wa mbali mbali, watu wa fitna. Qala Dhahabi, Dhahabi ni mwanafunzi wake pia, sikia kisa anavyosema, huwa sheikhu al-imam al-allama al-hafidh an-naqid al-faqih al-mujtahid. Anakwambia ni imam sheikh, shafikia hiyo hatua ya uimamu ni imamu, na hatua ya kuitwa shehe ameshafikia. Umeona sasa, sio kila mtu anaitwa shehe. Sheikh wako shurutu za mtu kuitwa sheikh, sio kila mtu anaitwa imamu, ule imamu mkubwa. Wako sharti al-allama, mjuzi sana, al-hafidhu an-naqid, aliyehifadhi, mwenye kukosoa, ameshahifadhi, ameshafikia daraja ya kukosoa wengine. Alfaqihu almujtahid, alikuwa ni mwanafiki mujtahid. Mtu anaweza kuwa ni mtu wa hadithi lakini sio faqih, yeye amechukua hiyo. Almufassiru albari', tena alikuwa ni mufassir, afasiri Qur'an. Mpaka yeye mwenyewe jela, tutasikia kisa chake alipokuwa jela, alifia jela, wakawa walimziwia asiandike vitabu, wakamnyang'anya kalamu na hata daftari na karatasi za kuandika vitabu, ikabidi ajishughulishe na kusoma Qur'ani na kusali. Akawa anazingatia Qur'ani, akatamani lau angemaliza umri wake anafasiri Qur'ani. Sheikhul Islam, hili analo. Sio kila shehe ameibuka isi kuitwa shehe wa Uislamu. Alamu zuhadi, alikuwa anaipa nyongo dunia shehe. Sio kila shehe anaipa nyongo dunia shehe. Unakutana shekhe kuna kijumba kizuri, kigari kizuri, anaishi maisha mazuri, anakula vizuri kila siku, anavaa vizuri, smart, amependeza. Huyo haipi nyongo dunia. Huyo sio shehe kuipa nyongo dunia. Tukimsifia tunasema kama anaipa nyongo dunia. Utasikia jinsi walivyokuwa wanavaa hao mashehe, utasikia jinsi walivyokuwa wanaishi sehemu walikuwa wanalala, utasikia vyakula walivyokuwa wanakula hao mashehe, utasikia ndio utajua kama wanastahili kuitwa jina la kuipa nyongo dunia. Nadiratul asr. Dhahabi anasema ni watu ambao ni vigumu kupatikana. Kuna ulamaa shehe, wakipatikana wapatikani tena. Ukibahatikiwa kuwa huu wakati wapo usiwaache. Taqiyuddin Abul Abbas, mcha Mungu wa hii dini wa Abbas. Ahmad ibn al-Mufti Shihabuddin Abdul Halim, baba yake alikuwa ni mufti, shehe mtoto wa shehe, mufti mtoto wa mufti. Ibn al-Imam al-Mujtahid, babu yake alikuwa ni imam, ameshafika daraja ya kujitahidi ya kuvumbua masala. Nisikilieni hii familia, babu shehe, baba shehe, mwana shehe, Sheikhul Islam Majduddin Abdussalam. Hata babu yake alikuwa ameshafikia hatua ya kuitwa shekhe wa Uislamu.
Hii laqab Sheikh wa Uislamu sio kila mtu anastahili. Ibn Abdillah Ibn Abil Qasim Al-Harrani ahad al-a'lam. Tutazungumzia maadamu tuko tunamsema Sheikh wa Uislamu na kuna watu wamekataa kumuita Ibn Taymiyyah Sheikh wa Uislamu katika wapinzani wake, itabidi tuchakachue maana Sheikh wa Uislamu inakuwa inakusudiwa nini, Sheikh wa Uislamu, kwa sababu nadhani ndio mara kwanza kwenye tarjuma leo mtakuwa mmeona hicho kitu tunaandika Sheikh wa Uislamu. Uislamu kuna mashehe wake ha? Wanaposema shehe wa Uislamu wanakuwa wanakusudia nini? Hmm? Watu msikilize ya Abu Ghudda rahmatullahi alayhi akitusharisheni neno la shekhe wa Uislamu. Walikuwa nakusudia nini kwa zamani na kwa leo? Maana tunaona hili neno liko na mkokotano kiasi fulani. Kuna watu wanalithibitisha kwa baadhi ya ulamaa na kuna wengine wanalikataa, kama hata Ibn Taymiyyah kuna watu kabisa wanakataa kumwita hivyo maadui zake, mpaka ikaandikwa kitabu kizima cha kuwaradi hao watu kiitwacho Ar-Raddul Wafir. Alikuwa anamradi mtu mmoja alikataa Ibn Taymiyyah kuitwa hivi. Tena kwa hiyo utawakuta kabisa ulama wadogo sana ndio wamechukua hii laqab ya Sheikh al-Islam. Umsikize Abu Ghudda anasemaje, rahmatullahi alayhi. Anasema kwenye kitabu chake kizuri sana chenye faida nyingi kabisa, wallahi basi kuiandaa hii, lakini nitaipata toka karibu. Naam, sawa. Lafdhu Sheikh al-Islam laqabun utliqa fi ahdi al-khilafati al-Uthmaniyya ala man qama biwadhifati al-imam fi ad-din wa kana akbar al-ulamai maqaman lada sultani al-muslimin fahuwa bihadha al-ma'na laqabun wadhifi. Wakati wa dola ya Uthmania, dola ya Uthmania hii iliyokuwa juzi juzi hapa imeangushwa na wakina Sharif Hussein, na baadhi ya watu wanatuhumu eti dola ya Saudia ndio imeangusha khilafa Uthmania. Waongo tu. Khilafa Uthmania ilikuwa ni Turki, walikuwa wakimwita shehe hivi, shekhe wa Uislamu ni yule shehe ambaye yuko juu ya mashehe wote, yeye na kiongozi yuko sambamba. Yani ni yule, yani kama hivi nyumbani tunaita mufti, ambaye yeye na rais wako pamoja, au kama Saudia mufti ya na mfalme wako pamoja. Hii ndio kwa huyu mtu akishafika hapa ndio akamwita Sheikhul Islam. Lakini hapa kwa Ibn Taymiyyah hatukusudii hivyo, kwa sababu hiyo ni lugha ya watu waliochelewa, lakini lugha ya watu wa zamani, wa atlaqahu al-ulama as-sabiquna ala kulli man haza darajatan kabiratan aliyatan fil ilmi bil kitabi was sunna. Walikuwa zamani hawamwiti mtu shehe wa Uislamu mpaka mtu ambaye ameshapita daraja kubwa ya hali ya juu ya elimu ya kitabu na sunna, wa fil fadli wassalahi wal qudwa, sio kwa elimu yake tu, bali kwa fadhila zake na uchamungu wake na kuigiwa. Yani inabidi mtu na elimu nyingi na uchamungu mwingi ndio anaitwa Sheikhul Islam. Wa kana marji'a almuslimina fil ilmi wa shu'uni ddin, akawa ni marejeleo ya waumini katika elimu na mambo ya dini. Yani ni yule mtu ambaye na mashehe na wenyewe wanaenda kumuuliza. Wa huwa bihadha almaana waridun fi kutubi almuhaddithin walmuarrikhin walrijal wattarajum fa'rifhu. Sasa ukiona Sheikhul Islam kwenye vitabu vya watu wa hadithi, watu wa tarikh, kutarjuma watu wanakuwa nakusudia hii maana ya pili. Kwa hiyo hiyo ndio maana tunakusudia Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ni mtu mwenye kuwa ucha Mungu mwingi na elimu nyingi, na mashehe wanamhudhuria yeye. Pamoja na hivyo wote utasikia fitna alizozipata na mashehe wenzake, mashehe kisa walivyomfanyia fitna. Na hiyo tukufu wa Kiislamu ni dalili kadiri jinsi Allah anapokuinua ndivyo jinsi unapokuwa na maadui wengi. Sasa kwa nini ameitwa la Ibn Taymiyyah? Ibn Taymiyyah ni nani? Laqabu Taymiyyah, hajja jaddu Ibn Taymiyyah wa lahu imra'a hamil falamma kana bitayma madina baina almadina wa Tabuk raa tiflatan qad kharajat min khaba. Mpaka aitwe hili jina ilikuwa ni vipi? Taimia ndio imezagaa sana kwa leo. Babu yake alimwachaga mke wake ni mwenye mimba. Babu yake alimwachaga mke wake ana mimba, sawa. Akaenda kuhiji babu yake ambaye alimzaa babu yake aitwaye Muhammad, kwa sababu anaitwa Ahmad ibn Abdul Halim ibn Abdussalam ibn Abdullah ibn Abdul Qasim ibn Muhammad. Huu babu yake wa sita. Alipokuwa yani babu yake wa sita huyu, yani wa saba sasa, babu yake wa saba alipoenda hija alifika baina ya Tabuk na Madina, ni leo ni Saudia. Kuna kijiji kinaitwa Taima, kijiji kinaitwa Taima. Alipofika katika kijiji pakatoka kabinti sehemu ambapo walikuwa walikastiri, yani kwenye nyumba. Falamma raja ila Harran, aliporudi kule kwa Sham, kwa leo ni Syria, ndio penye ni mtu wa Syria asili yake. Wajada mraatahu qad waladat bintan falamma raaha qala ya Taymiya ya Taymiya, yani annaha tushbihu atiflata allati raaha bitaima. Alipotoka hija kufika kwake akamkuta mke wake amezaa binti, akafika na mwita Taimia, Taimia, Yani unafanana na yule binti nimemwona kwenye kijiji cha Taimaa. Kwa hiyo wewe ni Taimia. Sababu Taimaa ukiweka kwa mwanamke inakuwa ni Taimia. Faluqiba bidhalik, ndipo akaitwa hilo jina la bibi yake Taimia. Umesikia kisi ilivyokujaga hilo jina. Waqala Ibn Najjar rahimahullah, dhukira lana anna jaddahu Muhammadan kanat ummuhu tusamma Taimia, mama yake na babu yake wa sita Muhammad ndio akaitwa Taimia. Wa kanat wa'idha fanusiba ilaiha wa urifa biha, na huyu mama yake alikuwa ni mtoaji wa mawaidha, mcha Mungu. Huyu bibi yake alikuwa ni mtoaji wa mawaidha, mcha Mungu, ndipo Ibn Taymiyyah akaitwa kwa jina la bibi yake kumtofautisha na mashia wengine, na kwa sababu alifanana na bibi yake kwenye tabia moja. Yeye ni shehe na bibi yake alikuwa mtoaji wa mawaidha. Imamu Dhahabi amesema hayo kwenye Tarikh al-Islam juzuu ya 13 karatasi ya 723. Miladuhu, amezaliwa lini? Amezaliwa Ijumaa tatu kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Ijumaa tatu mwezi wa Rabiul Awwal kama Mtume sallallahu alaihi wasallam, Biharran. Ilikuwa ni mwaka wa 661, mwaka wa 661 Kiislamu. Leo tuko mwaka 1440 na ziada. Wakatoka huko Harran, kijiji kiko Syria kwa leo, wakaelekea mpaka Dimashq. Alikuwa angaliki mdogo. Inasemekana kwamba palikuwa vita hicho kipindi kwenye kijiji chao, wakimbilia huko Dimashq. Alikuwa ni mdogo. Kayasema hayo Ibn Kathir kwenye Bidaya wa Nihaya juzuu ya 14 karatasi ya 142. Alikuwa vipi Ibn Taymiyyah? Ili ukisikia Ibn Taymiyyah uwe kama unamuona. Kana abyad, alikuwa ni mweupe mweupe, aswad ar-ras wal lihya, ndevu zake zilikuwa nyeusi sana na kichwa chake. Alikuwa ana mvi za stress. Qalila shaib, alikuwa na mvi ndogo. Sha'ruhu ila shahmati udhaihi, alikuwa na nywele nyingi fika mpaka kwenye hii nyama ya masikio, yani alikuwa anaacha nywele nyingi. Ulama wengi utasikia walikuwa wanaacha nywele kwa zamani. Ayan, alikuwa na macho makubwa, kaanna ainaihi lisan natiqan, ukimtizama kwenye macho kana kwamba ni ulimi unazungumza. Kuna mtu ukimwona kwenye sura yake unaona kama anataka kuzungumza, hata kama yuko kimya, yaani unaona ni mtu mwenye kuzungumza. Na Ibn Taymiyyah alikuwa ni mwenye kuzungumza kweli, mpaka Ibn Daqiq al-Eid huyu alikuwa ni mmoja katika ulama wakubwa kweli. Aliwahi kumsifia Ibn Taymiyyah akamwambia, mbona hukuwahi kunakish naye? Sababu ulama wa zamani walikuwa wanakish, Sheikh, walikuwa wanasabia kama kunakish ni elimu, lakini ulama wa leo tunaogopana. Ukitaka kuanza kunakish na mwenzako, unaona kuna unataka kuangushana angushana, lakini ulama wa zamani ilikuwa ni kawaida, ukikutana mnanakish. Hata Ibn Baz alikuwa na hiyo sunna, akikutana na wanafunzi wake anaanza kuuliza masala ya urithi, wanaanza kunakish, yani ku debate, mjadala. Mjadala mzuri unaongeza elimu, kwa sababu mjadala katika njia za kuongeza elimu. Kama jinsi unaona ukikaa kwenye darasa hapo unasikiliza, unaongeza elimu, na hivyo kubadilishana kauli. Mutawassit alqama, alikuwa yuko kati kwa kati, sio mrefu kasongo wala sio mfupi gikuri. Baidun baina almankibain, alikuwa ni mpana kifua, kwa kifua kipana kana kwamba anakula bodi. Jahuriyu saut au jahuriya saut, alikuwa akisema mnamsikia. Kuna watu wanakuwa na sauti kali, na yeye alikuwa na sauti kali. Fasiha, alikuwa ni mfasaha sana. Saria alqiraa, anasoma haraka haraka, akisoma anakwenda haraka haraka. Unajua mtu ukiwa Unasoma haraka haraka, unasomaga sana. Ta'tarihi hiddatun lakin yuqhiruha bilhilm, maumbile yake alikuwa ni mkali. Kuna watu waliuguaga hivyo, ni wakali, alikuwa na hasira ya karibu, na yeye alikuwa na ukali na hasira, lakini anaipiga na kuivunja kwa busara. Yani maanake alielewa kwamba maumbile ambayo Allah alimuumba kwayo si maumbile ambayo yanapendekezwa na sheria. Na hii ni muhimu sana kujijua maumbile yako ambayo ni mabaya uko nayo, sheria haiyapendi, ili uyaache. Sisi wote tuko na maumbile mabaya ambayo Allah ametuumba kwayo. Kwa hiyo muhimu sana kujua ni maumbile gani mabaya niko nayo mimi, ili nipambane na nafsi yangu niyaache. Kama hukujua maumbile yako mabaya uliumbwa kwayo, wallahi ni hasara. Kwa hivyo Ibn Taymiyyah alijua maumbile yake mabaya, alikuwa ni mtu mwenye hasira mkali, akawa anayapiga konde kwa kutumia busara. Qalahu Dhahabiyu, Imamu Dhahabi alisema haya maneno, hata Ibn Hajar amesema kwenye Ad-Durar al-Kamina, hata Shawkani amesema kwenye Al-Badru At-Tali. Huyu ni Ibn Taymiyyah, tumemjua kuzaliwa kwake, jina lake, ukoo wake na sifa zake, alikuwa vipi. Dhakauhu wa talabuhu lililm, ni katika watu wameanza kugundulika kwenye utoto wao kama watakuwa ni wa maajabu katika utoto. Yani wanakwambiaga awwalul matari alqatar thumma yansakhibu, mwanzo wa mvua ni mawingu, Waswahili wamesema. Hata kwa watoto zako ukitaka kumjua shehe, mara nyingi wanaweza kumuona mdogo. Qala Ibnu An-Nasir ad-Din lamma kana sabiyan fi bidayati amrihi arada waliduhu an yakhruja biauladihi yawman ila albustan ala sabili at-tanazzuh faqala lahu ya Ahmad takhruju ma ikhwatika tastarih fa'tadhar. Baba yake kuna siku moja alitaka kutoka na watoto zake na familia yake kwenda out, wanaenda kwenye jardin, kwenye mapori na Sham. Syria ni nchi kama Ulaya Ulaya vile kwa zamani, huenda mpaka kwa leo mimi sijaenda Syria, lakini pako masharti kama huko Ulaya, unatoka na watoto unaenda nao, unatoka na familia, mnaenda kwenye pori fulani, mnakaa, unasoma vitabu, unasali, watoto na wenyewe wanacheza. Haya nayafanya huku ni matamu sana. Sasa baba yake Abdul Halim akataka kutoka na familia waende porini, wachome nyama, wafurahi, wale matunda, wacheze. Akamwambia Ahmad Ibn Taymiyyah anakusudia, inabidi tuende na ndugu zako upumzike, kwa sababu alikuwa hapumziki nyumbani na nini, ndio sasa usikie sasa. Faatadhara, akaomba msamaha, baba, mimi sitoki. Faalaha alayhi waliduhu famtana ashadda limtinaa, baba yake akamkazania kama tutatoka leo, akakataa vikali kweli. Faqal, akamwambia baba yake, ashtahi an ta'fini min al-khuruj, naomba baba, naomba samahani, ili asiwe alimpinga baba, naomba nisitoke kwa kweli. Fatarakahu wa kharaja bi ikhwatihi, akamwacha. Ameomba, sio baba mkali, katoka kajendea. Fadhallu yawmahum fil bustan, wakakaa kuanzia asubuhi mpaka usiku porini huko bustani. Warajau akhira nahar, wakarudi mwisho mwisho wa mchana, manake wamesalia huko huko. Faqala ya Ahmad awhashta ikhwataka alyawm watakaddara alayhim bisababi ghaibatika anhum, akaambia Ahmad, wamekumisi ndugu zako leo na hawakucheza vizuri kwa kukumbuka. Fama hadha, kwa nini umefanya hivi? Kwa nini umefanya ukali? Faqala ya abi innani alyawm hafiztu hadha alkitab, akamuonyesha kitabu sheikh, kitabu kama hichi kitabu leo Mwenyezi Mungu anasema bustani, nimekihifadhi chote.
Faqala abuhu hafidhahu, baba anataka kitabu kisi ni kikubwa na jinsi angaliki mtoto mdogo, na wakati ni mdogo, mchana mzima umekihifadhi kitabu chote. Kalmunkiri almutaajib min qawli, kana kwamba anamkaripia hata kudanganya, kana kwamba atakwambia hata kudanganya. Hii ni ajabu hii. Faqala lahu asta'ridhu alayya, ista'ridhu alayya, fasta'radahu. Baba akasema sitaki uongo, nataka nakifunika na kuuliza maswali, musabaqa. Akafunga kitabu anamuuliza, fa idha bihi qad hafidhahu jami'ahu, baba kile akimuuliza sehemu amekihifadhi chote. Fa akhadhahu wa qabbalahu baina ainaihi, akafika namchukua akamyambilia akambusu baina ya macho yake mawili. Faqala lahu waqala ya bunayya la tukhbir ahadan bima qad fa'alt khawfan alayhi min al'aib, akaambia usimwadisie mtu hata mmoja ili uliofanya leo, kwa kumwogopea kijicho. Aliona mtoto wake ni hatari, sasa anamwogopea, akiwaambia watu watamshangalia, wampige kijicho. Neema ya mtoto ukiweza kuificha ifiche, wasimpige kijicho. Ar-Radd al-Wafir ameandika hicho kisa Ibn Nasir Din, karatasi ya 133. Wewe Ibn Taymiyyah angaliki mtoto shekhe. Sasa ngoja atakapokuwa mkubwa usikie makubwa. Na kila tujamaliza, qala Muhammad ibn Abdul Hadi, mwanafunzi wake huyo, anasema qadima ahadu ulama Halab ila Dimashq, alitoka mmoja katika ulama kijiji cha Halab ni hapo Syria, anakuja Dimashq. Waqala sami'tu fi lbiladi bisabiy yuqalu lahu Ahmad ibn Taymiyyah wa annahu sari'u alhifdh waqad ji'tu qasidan la'alli arah. Anasema nimesikia huko kwetu, huku kwenu katika hichi kijiji chenu kuna kijana anaitwa Ahmad bin Abdul Hamid, mtoto mdogo lakini anahifadhi haraka haraka. Kwa hiyo mimi nimekuja kwa sababu ya kumuona. Yaani watu wanafunga safari kuja kumuona angaliki mdogo, akiwa mkubwa. Faqala lahu khayyat hadhihi tariq kutabi, mmoja katika washonaji anaambia hii ndio njia anapita wala kwenda wanaenda masomo ya kusoma alfabet herufi. Fajalasa الشيخ الحلبي قليلا فمر صبيان فقال الخياط للشيخ الحلبي هذا الصبي الذي معه اللوح الكبير هو أحمد بن تيمية. Kakaa pale yule mzee kwa yule mshonaji, pakapita watoto, akaambia unamwona yule mtoto iko na kile kibao, yani wangali watoto wadogo wanatembea na vibao na yule vibao vya watoto wadogo na tushe ndio wanafundisha kuandika. Ule mwenye na kile kibao kikubwa kile ndio anaitwa Ahmad ibn Taymiyyah, wanamtafuta. Fanadahu sheikh fajaa ilayhi fatanawala الشيخ اللوح فنظر فيه ثم قال يا ولدي امسح هذا حتى أملي عليك شيئا تكتبه. ففعل فأملى عليه من متون الأحاديث 11 أو 13 حديثا. Akaambia hivi ulivyoandika vuta vuta. Akavuta Ibn Taymiyyah akaambia nataka nikusomee hadithi uziandike. Akamsomea hadithi 11 au 13 anaziandika. Waqala lahu iqra hadha falam yazid ala an ta'ammalahu maratan ba'da kitabatihi. Akamsoma hizi hadithi zisome, akazisoma, yani manake amezitizama tu, hakuzisoma hata amezitizama. Thumma dafa'ahu ilayhi waqala asmi'uhu alayya faqara'ahu alayhi hifadha. Kisha akamwambia nipe huo ubao wako, akampa, akamwambia zisome. Yani amezitizama tu hivi, akazisoma hadithi zote 13 kwa mpangilio wake. Faqala lahu ya waladi imsah hadha fafala, akamwambia vuta, akavuta tena. Faamla alayhi iddat asanid intakhabaha thumma qala, kisha akafanya anamwandikia sasa isnad, hadathana fulan an fulan an fulan an fulan. Sisi tunasoma kwenye Sahih Bukhari, ni darasa la jana tumesoma. Akamwandikia isnadi nyingi Sheikh. Thumma qala iqra hadha fanadhara ilayhi kama faala awwala mara, kama zisome hizi isnad, akazitizama tu wala kusoma. Faqala Sheikh wa huwa yaqul Shekhe amezisoma. Ibn Taymiyyah akazisoma zile hadithi zote bila kuziona kwa kichwa. Shekhe amechukua ule ubao, akasimama ule mzee iko anasema, in asha hadha sabi la yakunanna lahu sha'nun adhim fa inna hadha lam yura mithlahu, huyu mtoto akibahatikiwa kupata umri atafanyaga mambo makubwa, hakuna mfano wake. Huyu ni Ibn Taymiyyah Sheikh. Usikie watu wamtia dosari. Angalia mtoto mdogo. Tazama kwenye Al-Uqud ad-Durriya Ibn Abdul Barr Ibn Abdul Hadi karatasi 20. Qala Umar ibn Ali al-Bazzaz, kana Ibn Taymiyyah fi hali sigharihi idha arada adh-dhahaba ila al-kutab ya'tariduhu rajulun yahudi kana manziluhu bitariqihi. Ibn Taymiyyah angaliki mdogo, kuna alikuwa akienda kwenye masomo ya watoto ya kuwasomesha herufi. Kuna mtu alikuwa ni Myahudi, nyumba yake ipo njiani baina ya kwao na Ibn Taymiyyah na masomo yake. Akawa huyo Myahudi anamsumbuaga Ibn Taymiyyah aje. Wakana maa alyahudi masail yasaluhu anha, akawa yuko na masail anamchanganya Ibn Taymiyyah kwayo, kama jinsi leo unaona watoto zetu waenda masomo ya wazungu wanawachanganya, wanawaambia Mungu hayupo, wanawafundisha kumpinga Mungu. Sababu Myahudi alikuwa analeta masail anamchanganya Ibn Taymiyyah. Lima kana yadhhar ala Ibn Taymiyyah min adh-dhaka. Kwa nini? Sababu alikuwa anaona ni mtoto mdogo lakini yuko na upeo wa maajabu. Wakana yujibu anha sari'an hatta taajjaba minhu. Alikuwa kileta yule Myahudi anaenda kwenye labda kwenye Taurati atatafuta shubuhati na nini, akimwamkia Ibn Taymiyyah anamgoja na anaamka kwenda masomoni, anamsimamisha, anamletea mashubuhati ya Uislamu zile mnasikia kwenye Biblia zile shubuhati. Anambia mfano utasikia anakwambia kwenye Qur'ani yenu Allah alimwambia mtume wenu awaulize watu wa kitabu, maanake mtume wenu alikuwa jiamini. Shubuha kama hizo si mnasikia kwa watu wa Biblia wanaleta. Alipokuwa akizileta kwa Ibn Taymiyyah alikuwa anamjibu kalbarqi alkhatif, anatupa kana kwamba ni radi, anamjibu haraka haraka, mtoto mdogo. Thumma kullama jtaza Ibn Taymiyyah bilyahudi yukhbiruhu biashya, kila akipita ule Myahudi anamsumbua, anamletea masail mima yadullu ala butlani ma alayhi hadha ar-rajul yahudi. Ibn Taymiyyah akawa anamjibu haraka haraka, anabatilisha Myahudi, abaki mdomo wazi, anakosa ya kusema, anajibiwa majibu ya maajabu. Fa aslama al-yahudiyu wa hasuna islamuhu, akasilimu Myahudi. Bado Ibn Taymiyyah ameliki mdogo, kasilimishwa na quwwatu dhakaihi, yani nguvu za ufahamu wake. Wa kana dhalika bibarakati sheikh ala sighari sinnihi, akasilimu kwa baraka za shekhe pamoja na umri wake mdogo. Al-A'lamu Al-Aliyya fi manaqib Sheikh al-Islami, mwanafunzi wake Umar ibn Ali al-Bazzar kaandika. Unasikia huyu ni mtu mdogo, wewe sikia tu udogo wake hapo, ngoja sasa usikie ukubwa wake, utaishiwa wewe mpaka utasema ah, hapo anamzidishia, hapo anamzidishia. Sasa tutaleta maneno ya maadui. Ukitaka kujua ukweli wa mtu msikize adui yake anasemaje. Walfadlu ma shahid, yani wanakwambiaga Waarabu, walfadlu ma shahida bihi al-a'da, yani adu, ukisikia adui yako anakupa sifa, wallahi ni sifa yako. Ukitaka kujua ewa hii sifa hii ni ya kwake au kumzidishia, isikize kwa adui. Waqala aidan, anasema wanafunzi wake, ikhtassa Allahu Ibn Taymiyyah bisur'ati alhifdhi wa ibta'i nisyan. Ibn Taymiyyah alikuwa anahifadhi haraka, kusahau ni kudogo. Lam yakun yaqif ala shay'in au yastami' li shay'in ghaliban illa wa yabqa ala khatirihi imma bilafdhihi au maana. Alikuwaga hasikii kitu au haoni kitu mara nyingi isipokuwa kinabaki kwenye kichwa chake kwa matamshi vile vile atakuletea au kwa maana yake. Jamaluddin As-Surmari amehakikisha haya maneno akasema, yani maanake wenye walisema hizi habari sio mtu mmoja, ndio maana nilikuwa nanukuu hata watu Kwa sababu watu wenye kumchukua Ibn Taymiyyah wanakuwa wanakataa haya mambo, ndio tunanukulia kwa ulama wengi ambao haiwezekani wao wamesema uongo. Anasema Jamaluddin As-Surmari, min ajaibi ma waqa'a fi al-hifdhi fi ahli zamanina Sheikh al-Islam Abu al-Abbas Ahmad ibn al-Halim ibn Taymiyyah. Katika maajabu tumesikia wakati tulikuwa tunasikia wakati wa Imam al-Bukhari, wakati wa Abu Hanifa. Sasa huu wakati wetu tumejionea kwa macho yetu maajabu ya mtu mwenye kuhifadhi Ibn Taymiyyah. Fa innahu kana yamuru bilkitabi marratan mutala'atan fayunqashu fi dhihnihi wa yanquluhu fi musannafatihi bilafdhihi wa maanahu. Anaweza akasoma kitabu akakipitia tu mara moja hivi, akisoma anakipitia kitabu kizima, kile kitabu kana kwamba kimechorwa kwenye akili yake. Akiandika kitabu chake anukuu yale yale jinsi yalivyo kwenye kile kitabu na hana nacho tena. Anza kupitia kwake kwa mwalimu kitabu akisoma, akaenda kwake akanukuu yale kwenye kile kitabu vile vile kwa matamshi na maana. Mtu akinukuu kwa maana inaelewa kwa matamshi na maana. Ar-Radd al-Wafi ibn Nasir kaandika haya. Tilmidhuhu Umar bin Ali al-Bazzar anasema kana Ibn Taymiyyah mundu sigharihi mustaghriqu al-awqat. Kana Ibn Taymiyyah mundu sigharihi mustaghriq al-awqat fi al-jidd wal-ijtihad. Hii ndio la maajabu. Kuanzia bado angaliki mdogo, alikuwa wakati wake wote yuko na jitahidi katika kusoma vitabu na ibada. Wa khatmi al-Qur'ani saghiran, wa khatama al-Qur'ana saghiran, alimaliza Qur'ani bado angaliki mdogo mdogo sana. Thumma ishtaghala bihifdhi alhadith, kisha baada ya kuhifadhi Qur'ani yote akaanza kujishughulisha na hadithi, kuhifadhi hadithi, yani zile matni. Ndio elimu ya dini inaendaga hivyo. Unaweza kuhifadhi matni Qur'ani, kisha unaenda kwenye hadithi, Arbauna an-Nawawi unahifadhi, Riyadhus Salihin unahifadhi, walfiqhi, kisha kafika na kuhifadhi fiqhi, wallughati alarabia, na kusoma lugha ya Kiarabu. Ndio elimu ya dini. Kiwa unataka kuwa shehe, ndio elimu za wewe kuwa shehe. Watu valia koti tu professor akuite shehe, anajibu maswali ya dini. Cha mambo yako bana. Hatta baraa fi dhalika ma'a mulazamati majalisi dhikri wa samai alahadith wal athar, akabobea pamoja na kujihimiza kwenda kwenye madarasa na kusikia hadithi na visa. Yani mtu kuwa shehe katika Uislamu inabidi uwe unakaa kwa mashehe, unawasikiza mashehe. Unataka kuwa shehe wa kujifundisha mwenyewe. Walaqad samia ghaira kitab ala ghairi shaykh min dhawi riwayati sahiha alaliya, hakukaa kwenye darasa moja anamaliza kitabu zaidi ya kimoja. Yani alikaa kwenye madarasa. Hizi darasa zetu tumemaliza kitabu fulani, tumemaliza kile kitabu cha Suleiman Ruhaili, tukamaliza kitabu kile cha Laftatul Kabid cha Ibn Jauzi, tushamaliza vitabu kadhaa kadhaa. Na hii alikuwa anafuata yeye na shehe wake kuanzia mwanzo wa kitabu mpaka mwisho. Nani katika wanafunzi anafuataga darasa zetu kuanzia mwanzo wa kitabu mpaka mwisho? Na ndio leo tuko na urahisi mkubwa sana. Kama haukuwa kwenye darasa utapata kwenye rekodi, lakini watu wasikizi. Kwenye Sahih Bukhari tutachukua kisa cha jinsi maswahaba walivyokuwa wanaishi. Umar bin Khattab alikuwa akienda kazini, hata hudhuria darsa, anamtuma swahaba rafiki yake aende kusikia darsa, kisha usiku anamletea. Kesho ule swahaba anaenda kazini, Umar haendi kazini, anafika anaenda kusikia darsa, kwa sababu kazi zao zilikuwa ni za kujihukumu sokoni. Kama leo utaenda sokoni utauzisha, mimi nitaenda kwenye darsa. Ukimaliza ukija usiku nakuletea elimu nimesikia, kesho na mimi naenda naona funga duka lako. Mimi ndio kisi watu wa zamani walikuwa wanaishi. Ona huyu ugumu waliishi nao ili darasa zisiwapite. Tusikie kwenye Sahih Bukhari, lakini leo sisi sio hivyo. Darasa za kupita nyingi sana, nyingi. Unakuja kuuliza na maswali ambayo yashapita, hatukulaumu, lakini hivi ndivyo masalafu walivyoishi. Amma dawawinu lislami alkibar, Kamusnad Ahmad wa Sahih al-Bukhari wa Muslim wa Jami' at-Tirmidhi wa Sunan Abi Daud wa as-Sijistani wa an-Nasa'i wa Ibn Majah wa ad-Daraqutni fa innahu rahimahu sami'a kulla wahidin minha iddata marrat. La ilaha illa Allah. Musnad Ahmad ameisikiza yote kwa mwalimu wake, anasoma tena sio mara moja, zaidi ya mara moja. Hao watu walikuwa wanaishiaje? Mimi nilikuwa nasoma hizi tarikhi naishi. Sisi tumefuata tu sunani asita kwa shekhe wetu Abadi, jasho zimetutoka hivi. Nilikuwa narudilia ambazo nilikuwa nimeshinda, nilikuwa nazirudilia hivi sasa, bado sijafikia Musnad Ahmad. La ilaha illallah. Hata tunasema tuko na hii Sahih Bukhari ameipitia yote. Sisi Sahih Bukhari tu kitabu cha tatu, watu wanakuambia bwana, hichi kitabu ni kigumu. Ibn Taymiyyah akipitia chote kwa mwalimu wake sheikh, ndio kisi mtu anakuga sheikh, unakaa kwa mwalimu na kufundisha kitabu chote, Muslim, Tirmidhi, Sunan Abi Daud, An-Nasa'i, Ibn Majah, vile vitabu visita ambavyo ndio mama wa Uislamu. Ukitaka kujua dini ya Uislamu unapitia kwa hivi vitabu visita, vimesikia vitu kama shehe wake wa Sunan Daraqutni. Hakutosheka na hivyo, na Sunan Daraqutni vya ziada sasa hivyo vitabu. Fa innahu rahimahu, anasema akusikia darasa moja, darasa nyingi, kitabu kinaisha wanakirudia, kitabu kinaisha kinarudia. Mimi Sahih Bukhari kwa jifikiria tutaimaliza siku gani? Aliandika Fathul Bari Ibn Hajar ameandika miaka 15 kama miaka 30 mpaka akafa. Sisi tutamaliza siku gani? Wa awwalu kitabin hafidhahu fil hadith al-jam' baina as-sahihayn lil-Imam al-Humaydi, alihifadhi kitabu kizima kinachokusanya hadithi za Sahih Bukhari na Muslim. Wa qalla kitabin min fununi al-ilm illa waqafa alayhi, ni mara kidogo kitabu katika vitabu vya ilmu hakukisoma. Ya Allah, sio hivi vitabu vyangu vyote hapa kuna vile sijasoma. Yeye Ibn Taymiyyah kwenye maktaba yake hapa hii kitabu isipokuwa akisoma ndo anakiweka, kama hajakisoma hakiweki. Lakini sisi tunaweka kwanza, tunatembea maisha yatupiga, tunahangaika, tunarudi, tunakwenda, tunacheza mipira, tunaikaa kwenye ligala, tunapiga histori, tunatafuta maisha, tunaenda kazini, tunarudi, tunaenda masomoni, ndio nakuja siku ukiona masala fulani inapamba moto, mathalan masala ya majini ya shirki kujisaidia, kuna kitabu kimoja kimezungumzia haya, ndio unaingia. Ukisikia mtu anakula za swali bana, hukumu nimpa talaka mke wangu na siri, ndio unaingia kitabu chetu na kisoma. Ukisema huyu mtu amembidiisha mwenzake, unasema acha kuhusu ile kosa, anza kambidisha, unasoma vitabu kama vitatu nini. Ndio kisema nasomaga vitabu na ulama wa leo wengi wasomaga vitabu. Lakini kusoma tu kitabu bila munasaba wote unakiweka hapo ni mara kidogo, na ukifanya hivyo faida ni ndogo, utasahau, labda uwe unafupiza unanukuu. Waqala aidan min a'jabi al-ashya'i allati tadullu ala quwwati hifdh Ibn Taymiyyah rahimahullah annahu fi mihnatihi al-ula bi Masr sannafa 'iddata kutub sigharan wa kibaran wa dhakara fiha ma mahtaja ila dhikri min al-ahadith wal athar wa aqwal al-ulama wa asma'i al-muhaddithin wal muallifin wa muallafatihim wa aza kulla shay'in min dhalika ila naqilihi wa qailihi bi asma'ihi. Katika dalili za kuonyesha kwamba Ibn Taymiyyah alikuwa na hifdhi, alipoinukia katika ujana, alipofika kwenye fitna ya kwanza, alipata fitna Ibn Taymiyyah, utazisikia wallahi, ndio utaona maisha ya mtu wa sunna ni maisha ya fitna, maisha ya fitna wallahi. Alifungwa umri wake mwingi sana. Wewe kuna tukano tu bana, una panic, unataka kuacha dawa eti kwa sababu ya kutukana. Wenzako wamefungwa shekh. Wakati alienda Masri, Egypt, ndio fitna ya kwanza ilitokea huko Masri, kwa sababu Masri kuanzia zamani mpaka leo watu wengi ni watu wako na bid'a, wakawa walimkamata wakambana, walimfunga shekh, akaandika vitabu vikubwa na vidogo jela, yuko mbali na nyumba ya vitabu vyake. Akawa katika vitabu vyake humo anataja hadithi, visa na maneno ya ulama na majina ya watu wa hadithi, majina ya vitabu, majina ya waandishi, na ananukuu maneno kwa walioyasema na walionukuu kwa majina she kichwani. Wa dhakara asma alkutub allati dhukira fiha wa ayu mawdi'in huwa minha, kullu dhalika badiha min hifdhi.
Hayo yote iko anaandika jela, kwenye kichwa, au ametolewa, hana fursa ya kuenda kwenye maktaba, anaandika kichwani mwake. Liannahu lam yakun indahu hina idhin kitabun yutalib, alikuwa na kitabu. Mwanafunzi wake Umar ibn Ali Bazzar anasema wakhtabartu hadhihi alkutub falam yujad fiha au wakhtubirat hadhihi alkutub falam yujad fiha bihamdillah khalalun wala taghayyur. Hivyo vitabu wanafunzi wake wakavichunguza. Unajua, ukitaka kujua kosa la shehe wako, tazama kwenye kitabu pale aliponukuu, sasa shehe ameongeza au alipunguza, hasa kwa akisema kwa kichwani. Wakachunguza, hawakupata dosari na upungufu, jinsi alivyonukuu ndivyo jinsi vilivyo kwenye vitabu, yaani nukuu kichwani ndivyo jinsi vilivyo kwenye kitabu. Na hili la maajabu, hata mashehe zetu Saudia, kina Sheikh Fauzan, kina Abdul Muhsin Al-Abbad, huwa wanatufundishaga darasa bila vitabu. Ni mara nyingi sana, kuna wakati anakuja kesho anasema jana nilikuwa nimesema hivi, nimerudia kwenye kitabu nikutana nikosa. Ni mara nyingi sana ule msomaji anamkosoa, anamwambia hapa ni hivi na hivi. Ibn Taymiyyah sio hivi. Wa min jumlati ya kitabu, mtu akasema tupe mfano wa kitabu ambacho alikiandika kichwani, Aswalimul Maslul ala Shatimi Rasul, upanga ulionolewa, upanga wenye makali kwa aliyemtukana Mtume. Aliandika kitabu na waradimu wa Kristo. Kitabu hicho kitabu chake kuna makubwa humo, alikiandika kichwani, iko masa kwenye fikra. Wa hadha min alfadli alladhi khassahu Allah ta'ala bihi, katika fadhila ambazo Allah alimpa Ibn Taymiyyah. Tazama kwenye kitabu Al-A'lamu Al-Aliyya fi Manaqib Ibn Taymiyyah al-Bazzar ameandika. Tumalizie na wanafunzi zake, walimu zake na wanafunzi wake. Na hii ni muhimu sana, naisema kwa maksudi, kwa sababu nimemsikia mufti wa Masri sabiqan wa nyuma huko, naye si mwingine Ali Jumaa, anasema Ibn Taymiyyah tatizo lake alikuwa hana washehe, hana walimu, amejifundisha vitabu mwenyewe, alisomesha vitabu yeye mwenyewe, ndio maana ameleta makubwa, akaleta bid'a. Ndio anasema yule jamaa. Sasa asikii, labda hili limemponyoka, hawezi kunisikia ni Mwarabu, lakini labda hatujui, imma hakuyaona haya au kuna wakati husda inampeleka mtu anasahau, anasema yenye sio yenyewe, au tunaweza kusema ni ubinadamu katika kumdhania khair. Qala Ibn Kathir, Ibn Kathir anasema samia alhaditha min Ibn Abd Daim, katika mashehe alisikia hadithi, walifundisha hadithi Ibn Abd Daim, huyu ni muhadith wakati wao, hadithi mkubwa. Wa Ibn Abi Yusr, hao wote ni masheikh. Wa Sheikh Shamsuddin al-Hanbali والقاضي شمس الدين بن عطاء الحنفي والشيخ جمال الدين بن الصريفي ومجد الدين بن عساكر، hapana ule Ibn Asakir mashhur au ni huyu mwingine, والشيخ جمال الدين البغدادي، سول بغداد معروف mwingine, والنجيب بن مقداد وابن أبي الخير وابن علاء وابن علاني وابن أبي بكر الهروي، sio ile Ismail al-Harawi, والكمال عبد الرحيم والفخر علي وابن شيبان والشرف ابن قواس وخلق كثير. Ibn Kathir anasema Ibn Kathir kwenye Bidaya wa Nihaya, hao ni mashehe wa Ibn Taymiyyah, akwambia na wako wengi. Bali Muhammad ibn Abdul Hadi anasema shuyukhu Ibn Taymiyyah alladhina sami'a minhum akthar min 200 sheikh, mashehe wa Ibn Taymiyyah ni zaidi ya 200. Wewe mashehe wangapi? Mashehe wako ni wangapi? Ningekumbuka mashehe ambao walitufundisha Jamia Islamia wakiwa wengi sana, 50. Inshallah, mashallah, Jamia Islamia tunapata washehe alhamdulillah. Tasawari mustawa wa kwanza uko na mada 7, mashehe wa 7. Unaenda mustawa wa pili una mada labda 8, mashehe wa 8, kinyume na wale washehe ambao walikuwa kwenye mustawa wa kwanza. Naam, unaweza ukapanda na wadogo sana. Mustawa wa tatu hivyo hivyo, mashehe mada ni 5. Ukiwa haushindwagi vitabu, wanakuwa nakupa vitabu vinaweza vinapungua. Na mashehe, kila shehe wa kitabu tofauti na yule shehe wa kitabu kingine, tofauti na ule wenye kukutana nao. Mashehe wengi mashallah tumekutana nao Madina, wallahi alhamd.
Sasa umalize master, umalize university, uende kwenye master, ndio unakutana sana vigogo. Tukaenda kukutana na Sheikh Suleiman Ruhaili huko. Kwa tasawwur ule kai kwenye kiti. Sheikh Suleiman Ruhaili ambaye ni Sheikh wa haram ya Madina anakuja kufundisha. Ni raha zilizoje. Kwa hiyo watukufu wa Islam, elimu ya mtu inajulikana kwa mashehe wengi. Ukiona mashehe wengi ndio elimu yako inakuwa ni nyingi, hasa hasa kwa mtu ashakuwa shehe. Lakini kwa mtu maamuma ukiona shehe wengi wakati anaanza kuchanganya, huyu anasema hivi, anasema hivi, unaweza kuwa na mmoja. Na watukufu wa Islam, mmesikia jinsi mashehe wanajulikana. Akija mtu akisema ni shehe, muulizeni nani mwalimu wake. So umeenda kusikizia mawaidha kwa mtu amjua walimu zake, talamidhu. Leo tuko watu wanafuata mawaidha mitandaoni kwa watu tofauti. Mimi namfuataga daktari mmoja hivi anazungumza Kiingereza, anazungumza Kifaransa, huyu ndo daktari wangu mimi. Mimi si wakati wa shehe wa Kiswahili bana, hata wazungumza Kiingereza, Kifaransa. Watu wa Ulaya wako hivyo. Ndio unasikia mtu anakuletea majanga ya Ulaya, anakuletea masaili ya maajabu. Umetoa wapi? Kwenye YouTube. Basi shehe ni mmoja wewe. Wanakwambia hivi, al-ami muqallidun fi kulli shay illa fi man yuftihi. Muislamu wa kawaida anastahili kuigia kila kitu, hastahili kujitahidi isipokuwa sehemu moja, kumjua ni shehe gani atamfuata. Bali ningenukuu neno leo, iko kwenye simu yangu hii, kitabu nilikuwa sijakitoa, maskini nitakitoa baadaye. Ulama anakuambia, tumechukua hata kwenye Fathul Bari, ulama anakuambia kabla hujaenda kusoma kwa mtu inabidi uulizie maisha yake, anaingiaga wapi, sehemu ya haramu, anatoka wapi, sehemu ya haramu, anakula vipi, haramu, riba, anasema vipi, anateta. Yaani kusema umjue shehe inabidi umchunguze. Allah anasema la tajassasu, lakini ili umjue huyu ndio shehe wangu, utakuwa unamuuliza maswali, inabidi umchunguze kama ni mcha Mungu, afanye majanga, ndio shehe wako. Talamidhu, wanafunzi zake, na wanafunzi wa shehe ndo inaonyeshaga uhodari wa mwalimu. Mpaka Ibn Hajar anasema walau lam yakun li Sheikh Taqiyuddin min almanaqib illa tilmidhuhu shahir الشيخ شمس الدين ابن قيم الجوزية صاحب التصانيف النافعة السارة التي انتفع بها الموافق والمخالف لكان غاية في الدلالة على عظيم منزلته. Kama Ibn Taymiyyah hangekuwa na wanafunzi isipokuwa Ibn Qayyim. Ibn Qayyim anajulikana iko na vitabu vyake vyenye manufaa vizuri, vimezagaa. Watu wenye kumpenda Ibn Taymiyyah, Ibn Qayyim wanafaidika kwa vitabu vyake, na hata watu wenye kumchukia. Wewe tasawar, watu wanakuchukia wanafuata mawaidha yako. Leo watu wakisema huyu mtu ni mtu wa bid'a, hatumkubali, cha kwanza utaanza kutahadharisha nini mawaidha yako. Lakini Ibn Qayyim na watu wenye kumtahadharisha kumkataa, na Ibn Qayyim anamtahadharisha unafahamu mchezo maashaira si wanaita masalafi kama ni watu wa bid'a, kama kisi watu wa masalafi wanaita maashaira watu wa bid'a, ndio hiyo utasikia baadaye. Walikuwa wananunua vitabu vyake kwa uficho, wanaenda kufaidika, kama jinsi wa Quraysh walikuwa wanaenda kusikia maneno ya Mtume Qur'an kwa kujificha. Ana vitabu vitamu Ibn Qayyim, wallahi subhanallah, akiandika kwenye kila fani unashangaa. Mtizame kitabu chake kwenye fani ya mapenzi ndio utaishiwa. Utasema huyu Ibn Qayyim usishie huyu. Mapenzi anajuaje? Mbona mashia wajua mapenzi? Sio nasema. Lakini ameandika kitabu cha mapenzi, subhanallah. Sasa hicho cha mapenzi, acha sasa vile vitabu sasa vingine vya elimu. Tizama kitabu cha Ibn Qayyim anaandika kuhusu pepo. Utaishiwa. Fa kaifa waqad shahida lahu بالتقدم في العلوم والتمييز في المنطوق والمفهوم أئمة عصره من الشافعية وغيرهم فضلا عن الحنابلة. Yani fadhila ya Ibn Taymiyyah angekuwa tu na Ibn Qayyim inatosha, kwani shehe mkubwa. Lakini sasa anajulikana Ibn Taymiyyah ana elimu kubwa pana, anaelewa dalili zimetamka na yani manake kuna wale mashekhe yuko na elimu, anaona dalili na anaelewa imekusudia nini. Ibn Taymiyyah alikuwa katika hiyo hali. Wamemshuhudia ulama ambao hawako kwenye madhehebu yake, ulama ambao kwenye madhehebu ya Shafiia na wenye wako kwenye madhehebu ya Hanafia na wenye wako kwenye madhehebu ya Malikia, wamesema huyu Ibn Taymiyyah ni shehe mkubwa, anaelewa na anahifadhi na anafahamu, licha ya ulama ambao kwenye madhehebu yake ambao wanaweza kumpendelea. Unajua zamani palikuwa ni hivyo, yani ulama ni kundi za madhehebu. Kwa leo tuko na makundi yetu ya maslahi yetu. Unataka kakundi kama shehe fulani, kakundi kama shehe fulani, ukienda kumuuliza ule shehe fulani kuhusu ule si kundi lake atamtetea. Sasa Ibn Taymiyyah sio hivyo, na ambao hawako kwenye kundi lake wanamsifu. Ibn Hajar ameandika hayo kwenye Taqriz, alipoona kile kitabu cha Raddul Wafi akaandika hayo mambo kusapoti. Lakini katika wanafunzi wake wengine Muhammad bin Ahmad bin Abdul Hadi iko na kitabu chake kitwacho Swarimul Munki fi Raddi ala Subki. Huyu Subki ni mtu alimuuzi Ibn Taymiyyah sana na amemsema vibaya sana kama sisi tunavyonukuu chini. Sasa aliradiwa na wanafunzi wa Ibn Taymiyyah. Na huyu Ibn Abdul Hadi ndio yule Imam Dhahabi anasema ni mara kidogo nikikaa naye alikuwa ananiletea faida mpya ya kihadithi sijua. Dhahabi anasema hivi. Dhahabi, man huwa Dhahabi fil hadith? Dhahabi ni ujuba, ni ajabu kwenye elimu ya tarikhi na hadithi. Anakuambia alikuwa ikikaa na huyu jamaa anapata vitu vipya hajui. La ilaha illa. Kisha mwanafunzi wake wengine Muhammad bin Ahmad bin Uthmani Dhahabi, ujuba tarikh, huyu ata tutamtarjuma insha Allah baada Ibn Taymiyyah Adh-Dhahabi, ambayo tunakuwa tunanukuu sana kwake, alikuwa ni maajabu kwenye elimu ya tarikhi. Adhahabu isman wa maana, ni dhahabu kweli jina lake na yeye mwenyewe elimu yake ni dhahabu. Katika wanafunzi wa Ibn Taymiyyah Muhammad ibn Muflih, huyu mwanafunzi Ibn Taymiyyah mwenyewe alimwambia anta lasta ibna Muflih, anta Muflih, wewe haustahili kuitwa mtoto wa mwenye kufaulu, wewe ndio mwenye kufaulu wewe. Yeye anaitwa Ibn Muflih, baba yake ndiye anaitwa mwenye kufaulu, yeye anaitwa mtoto mwenye kufaulu. Ibn Taymiyyah bwana kataa, wewe sio mtoto wa mwenye kufaulu, wewe ndio umefaulu kwa elimu yake. Shi unasikia mwanafunzi ana elimu mpaka mwalimu anamsifu. Sasa sijui mwalimu anakuwa vipi. Bali Ibn Qayyim alimsifu huyu Ibn Muflih, alikuwa ni mwanafunzi pamoja na Ibn Qayyim kwa Ibn Taymiyyah, na akawa mwalimu wa Ibn Qayyim pia. Ibn Qayyim aliwahi kumwambia ma tahta qubbati alfalak a'lam bimadhhab al-Imam Ahmad ibn Muflih, chini ya hii jua, chini ya mbingu hakuna anayejua madhehebu ya Imam Ahmad kama Ibn Muflih. Katika wanafunzi wake Ibn Kathir sahibi tafsir. Ibn Kathir tunapenda kusikia tunasema Ibn Kathir kwenye tafsiri zetu za Qur'ani, kwenye Ramadhani, hata hivi sasa kwenye Suratu Nas, Suratu Al-Falaq, ndio huyo alikuwa mwanafunzi wa Ibn Taymiyyah. Ndio jiandae sasa kumsikia Ibn Taymiyyah alikuwa vipi, ili ujue tafsiri ya Ibn Kathir kuna nini. Katika wanafunzi wake kuna anaitwa Umar bin Ali Bazzar, ndio tumenukuu kwake sana akimtarjuma Ibn Taymiyyah, kuna kitabu alimtarjuma Ibn Taymiyyah. Wa Ahmad bin Hasan bin Qudama, huyu ni mwanafunzi mwingine. Muhammad bin Shakiri Al-Kutbi, mwanafunzi mwingine. Sulaimani Sarsari, mwanafunzi mwingine. Wa Umar bin Muzaffar bin Wardi, mwanafunzi mwingine. Wa Muhammad bin Sayyid an-Nas, mwanafunzi mwingine. Wa Yusuf bin Abdurrahman Al-Qudai, mwanafunzi mwingine. Wa Muhammad Al-Manja At-Tanukhi, mwanafunzi mwingine. Wal-Qasim bin Muhammad Al-Barzali, huyu Al-Barzali huyu au Al-Barzali huyu alikuwa ni rafiki yake na Ibn Taymiyyah, walikuwa watatu au wanne. Ibn Taymiyyah na huyu Al-Barzali hajulikani sana kwa watu wamsikia sikia kwenye madarasa, lakini ni alimu mkubwa kwenye vitabu. Al-Mizzi huyu ni alimu mkubwa kwenye elimu ya hadithi na tarikhi, ni ajibu. Na Al-Dhahabi walikuwa watu wanne. Sasa Al-Mizzi sijui ni mweka katika wanafunzi wa Ibn Taymiyyah nimweke katika mashehe Ibn Taymiyyah, sababu alikuwa anamshinda umri Ibn Taymiyyah, lakini kwa lile kundi limoja ambao anaikaa kwenye maktaba wanasoma. Hili kundi ndio limeuisha madrasatul hadith, kile kipindi ambapo madrasatul hadith ilikuwa imekufa, kile kipindi ambacho maashaira walikuwa walipiga fora na masufi. Ukijifanya wewe uko mtu wa hadithi, ukijifanya uko salafi, unafungwa, unapigwa. Mashehe wakawa wanaogopa kudhihirisha madhehebu sahihi. Hichi kikundi kikaja kuuisha sunna. Baada yao mashehe wakawa hawana uoga tena. Ndio kile kikundi ambacho Subuki alikitia dosari. Subuki huyu ni mtu anapenda, ni ash'ari jild mutaassib, yuko na ushabiki kwenye uashaira na usufi. Alitia dosari hichi kikundi cha Ibn Taymiyyah akasema, wa'lam anna hadhihi rifqa a'ni al-Mizzi wal-Dhahabi wal-Barzali wa kathiran min atba'ihim adarra bihim Abu al-Abbas Ibn Taymiyyah idraran bayina. Hichi kikundi alichokiharibu ni Abu al-Abbas, ndio anasema hivyo. Abu al-Abbas Ibn Taymiyyah eti ndio alimharibu Dhahabi, akamharibu al-Barzali, akamharibu al-Mizzi. Acha nilikuwa nasikia gumzo liko Arabuni, watu wanambidhiisha Dhahabi. La ilaha illallah, subhanallah. Sababu tutasikia kwenye tarjuma ya Dhahabi kuna makosa makosa ya kiakida fulani, lakini haiwezi kumuingiza mtu kwenye bid'a. Wahamalahum min adhaimi al-umur amran laysa hayyina. Anasema Ibn Taymiyyah aliwaweka kwenye mambo majanga, wajarrahum ila ma kana tabaud anhu aula bihim, akawaweka kwenye mambo ambayo wangekuwa mbali kwani vizuri. Wa awqa'ahum fi dakadik min nari marju min Allah an yatajawazaha lahum wa li ashabihim. Eti Ibn Taymiyyah aliwaingiza kwenye madosari ambayo tunamuomba Allah wasamehe. Unaona sisi ulama wanachukiana, wanapigana radu, lakini kwa heshima na adabu. Umesikia hizi radu za ulama wameingia kwenye majanga, Allah tunamuomba wasamehe. Mimi nasikia radu za leo watu hawasomi vitabu, mbwa unapiga radu unamwita mtu mbwa. Hadaka Allah, Allah kukosi. Na mwanafunzi wake wa mwisho ni Salahuddin As-Safadi, sahib kitab Alwafi Bilwafiyat, ndio mwanafunzi wake wa mwisho. Kwa hiyo tutakuwa tumeishia hapo kwenye tarjuma ya Ibn Taymiyyah kwa leo, fungu la kwanza, kipande cha kwanza. Tutaendelea inshallah siku nyingine. Tuache mlango wa maswali madogo hata matatu inshallah. Karibuni.
Naam, Sheikhana, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alayka salam wa barakatuh.
Naam, Sheikh, shukrani sana kwa faida unazotupa hizo,
Afwan.
maana ni majanga sana. Juzi juzi kwa nafuata, kuna watu wana mradi Ibn Taymiyyah wanasema kuwa amekufuru, watu ile hadithi yake ilisema raaitu rabbi fi surati al-amrad.
Umeona hayo mambo?
Ile kusema Mwenyezi Mungu anaikariri hadithi kwa mtume alilala na muota kama alimuona Allah, basi kuna watu walikuwa wanamwambia eti basi ni eti anavunywele kama kwa kipilipili, subhanallah.
Kwa sura ya kijana hana ndevu. Hawa
Jaadatul qatwa, naam.
naam naam naam.
Basi hiyo hadithi watu wakasahau wakainani sana, lakini tukafuata baadaye jinsi watu walivyotafsiri hadithi wakaitetea Ibn Taymiyyah kutokana na hadithi hiyo, akasema alhamdulillah, ulama kabir kabisa.
Aiyo. Aiyo, wallahi. Wallahi. Tutawaradi hao wote inshallah.
Watu
Sisi tuko kwa Ibn Taymiyyah, tutawaradi wote hao.
ufahamu wa hadithi ndogo au unakuta unamchukua ulama mkubwa anamkufurisha kabisa.
Hawana woga Sheikh.
Naam.
Hawana woga. Watu hawana woga, sasa vijana.
Ndio, ndio.
Ulama wakubwa wanaweka kwenye bid'a na kwenye ukafiri. Inatisha, inatetemesha. Tutawajibu wote inshallah biidhnillah.
Inshallah. Na kabla kujakaribisha tu maswali, jana kwenye darasa la jana Sheikh, ulikuwa unazungumzia katika dua fulani kuhusu mke na mme kwa kumtenga mtoto wao na shetani na ibilisi.
Naam.
Kuna mtu baadaye ndio aliniambia na Sheikh, ile dua hakuwa aliisema, tukasikiza kwenye darsa, nikasikia kweli ulizungumza aya alafu dua haukuileta, lakini nikawa katika kumbukumbu zangu nikawa nimwambia ile dua ile inasema Allahumma janibna shaitan wa janib shaitan ma razaqtana. Sijui kama ni hiyo hapo Sheikh.
Ni hiyo ndio kuna kusudia.
Naam, barakallahu fik. Na mimi nilimwambia hivyo hivyo, lakini nikamwambia kwenye darasa pakiwepo darasa nitamuuliza Sheikh kama ni hiyo alikuwa anakusudia au kama ni nyingine tupate kwa faida na sisi vile vile.
Hiyo ndio dua. Naam, ulijibu vizuri. Ni hiyo ndio Mtume swalla salam alipendekeza mtu kuitumia alipokutana na mke wake, na Ibn Abbas akasema kama mtu aitumie hiyo dua unapokutana na mke wako, basi Allah anampa uwezo sheitani kama kisa alivyomwambia, washarikuhum fil amwali wal auladi, shirikiana na watu katika mali zao na watoto zao. Watoto zao yani anakusanyika pamoja nawe katika tendo la wewe la ndoa na mke wako, shaitani na yeye anashiriki pamoja nawe, ndio mtoto anakuja na majani. Kwa hiyo hiyo dua ni muhimu sana. Nimesikia Abdul Hamid Kishki anasema ni mtu aiombe kabla hajapanda kwenye kitanda. So ngoja tu umeshavua nguo kwenye kitanda uombe. Kabla hujapanda kwenye kitanda iombe, na labda mtu atakiwa kwenye kitanda amejifunika shuka anaweza kuiomba na.
Naam, tunamkaribisha ndugu yetu kaka Frank iPhone afungue maiki yake aulize swali lake. Pale tafadhali. Kaka Frank, ungefungua simu yako.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salaam wa barakatuh.
Vipi hali Sheikh, habari za miaka?
Alhamdulillah, salama kabisa.
Naam. Mimi nilikuwa na swali Sheikh wangu leo niko Faransa, nimesaidia katika msikiti, nimepata kweli nilikuwa ndo turu ya kwanza ninaona kweli kuchanga sala bila sababu yote, tumechanga ni sala ya magharibi na la ishai. Alafu nikauliza kwa kusema nikuweke vizuri katika nani, nikauliza wakaniambia eti sijui eti kama eti kujua kwa ya kurahisishia watu wenye kufanya kazi, ndio maana eti wamefanya hivyo, wakawa wameniexplikia kuwa kama eti kama kuanzia katika mji wa Bordeaux kupanda juu nikizani na Belgique, Hollande, Sweden na mwe mkiwemo, eti ya kuwa ikifikia kuna kipindi kifikia hichi huu wakati wa joto huwa laishai huwa haingii, yani tunatoka magharibi tunafika tunarukia directement laishai. Ndio nilikuwa nataka shehe, kama inaweza kuwezekana mtuweke sawa. Ndio turu ya kwanza na nashuhudia hilo jambo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam. Wamefanya siku moja hivyo au wanaendelea?
Yani wanaendelea, yani imeonekana kweli wanaendelea, itakuwa kama hii sama yote hiyo wakati wa ete yote ndo itakuwa hivyo.
Wanakosea, wanakosea kabisa.
Naam,
Hiyo ni fatwa baadhi ya watu wa Ulaya wako nayo, wanakosea, wanasema kwamba magharibi eti inakamatana na Isha. Sio kweli.
naam,
Magharibi inaonekana inaingia na Isha inaingia. Kwa hiyo hiyo ni kosa. Labda wakichanga sometimes inawezekana mara moja kwa wiki, mara moja kwa mwezi, sawa, lakini wakiendelea wanafanya hivyo haijuzu, wanakosea kabisa, kosa liko wazi. Hawana dalili katika hilo jambo. Labda sehemu ambapo hakuna isha ni kama huko Sweden kule Mnoro, kule Mnoro kule kwetu huko Sweden kuna sehemu kule Mnoro, Ukhti Rahma ndo anaishi kule, sijui kama anapaisha atatuambia, hawaonai kabisa usiku, ni yani maana ni mchana huko, wakifika kama ni mwezi wa saba hivi au mwezi sijui wa nane, hawaonagi mchana.
naam.
Hao ndio wanaweza kufanya hivyo kwa sababu hawana isha, hawana usiku. Lakini kwa sisi huku tuko na usiku, tuko na magharibi na isha. Sasa hao watu wamechanganya masala, wamechukua sehemu ambayo haina isha na magharibi wakaifananisha na hizi sehemu zetu. Hizi sehemu zetu sio kweli, Ufaransa, Sweden, Belgique na Ujerumani tuko na magharibi na isha, bali kuna kosa lingine wanafanya. Unajua kosa gani? Wanachukua isha wanaijiongeza, yani wanachukua isha wanaijiongeza saa sio saa zake, eti kwa kuwarahisishia watu sababu ya kazi kesho. Haya yote ni makosa, haijuzu. Naam.
Nimewahi kuwakabili huu msikiti hapa kwetu, nimewahi kuwakabili siku moja, wakaniambia sisi tuko na mashehe wanajuzisha. Nikamwambia aha, tufungue sasa vitabu. Mimi naleta tu mashehe, waleteni mashehe zenu tufungue. Tukaanza kufungua vitabu shehe, tukutana mashehe zao ni rai za Kiulaya, unaona bana, unaona Ulaya ukikazia bana shehe, Ulaya ukikazia ewa, na hapo akanianzia ya kweli, unasema ni kweli ndio vitabu hivi, lakini sasa Ulaya tushakubaliana hivi, yaani dini ya Ulaya ni hatari sana. Basi nikawaacha hivi, siku hiyo nasaidia tena msikiti wao Isha, wala sikuwa napata saa zao za Isha, lakini tuko na saa zingine ziko sawa sawa, alhamdulillah. Wanafunzi ambao wamesoma Saudia wako na mtandao wao mashaallah wa nyakati za sala, wenyewe wanaenda kisheria. Isha inaingia ni saa 5 hivi sasa, lakini hii ya kwao wamerudisha Isha inaingia saa 4, inakurubiana na magharibi. Kwa hiyo watu watanabai wasifati hizi saa hizi na wasisali kwa hizi saa. Sasa ni Muslim Pro kwetu, na Muslim Pro iko sehemu zote, wamerudisha saa nyuma. Hizi saa haziko sawa sawa. Wallahu a'lam.
Mkaribisha dada yetu Darahma naye aulize swali lake, ndio kwa wa pili. Karibu sister dada yetu. Ukhti Rahma ungefungua. Naam.
Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam. Wa alaykum salam.
Shukran Ibn Majah kwa kunipa nafasi na ashukuriwe Sheikh wetu kipenzi ambaye anatuburudisha kwa darsa mbalimbali. Haya ndio manjonjo tunataka, sio manjonjo ya kusikia mziki tu na kula ngoma. Haya ndio manjonjo tunataka ya Shakir.
Barakallahu fi. Barakallahu fi.
Naam, ninataka kwanza nigusie kwa hilo swali la Mr. Frank. Umesema kwamba sisi watu wa huku Mnoro tunaruhusiwa kuchanga magharibi na Isha kwa sababu mchana unakuwa hauishi, hauna mwisho.
Naam, naam.
Nikitazama hapa kwenye Benetider ambayo inakuwa ni ya usahihi muda wa sala, alfajiri inaingia saa 8:06, alafu kama ni sharuq ule jua nachomoza shuruq inaingia saa 9:08, dhuhuri saa 6:33, asri saa 11:14, magharibi sasa inaingia saa 4:03, alafu isha saa 4:59, yaani saa 5.
Shu'u. Shu'u. Shu'u.
Sasa hapa shekhe, nitakuwa nachanga sala kila muda wa magharibi na nachanga na ishai mpaka saa yenyewe saa matamu itaisha.
Mwena nadhani kwamba hivi usiku mnaiona,
Nadhani kwamba hivi usiku mnaiona,
Panaona pako mwangaza, naangalia kwenye dirisha pako mwangaza.
lakini usiku unaingia,
lakini usiku unaingia.
Usiku unaingia, lakini soko mtele pangali panaona.
na kuna siku kabisa usiku hauingii.
Kuna kipindi inafikiaga kabisa, inafika mpaka alfajiri huko unaona. Mimi napenda kulala na kawia. Kuna kipindi naamka labda kwenda kukojoa, nikichungulia, yallah anachaona panaona.
Ikiwa hicho kipindi ambacho hakuna usiku ndio unaweza ukachanga, lakini hichi kipindi usiku ungaliki hicho unasali kila sana wakati wako.
Naam, shukran, barakallahu fik. Alafu swali langu nataka kuuliza, tunaelewa Allah amesema inna Allaha ghafurur rahim, ni hivyo?
Naam,
Hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye kusamehe na kurehemu. Sasa kwa nini awaadhibu binadamu?
naam.
Alijiita pia inna Allaha shadidul iqab, na tunaambiwa huruma wa Mwenyezi Mungu ni mkubwa sana kuliko hata kwa mama na mwanaye. Kuna baadhi ya vijana ukiwaambia mcheni Allah, acha hivi na vile, wanasema ah, si inna Allaha ghafurur rahimu, unaelewa, wanajivunia hivyo. Sasa hapa tutashauriana vipi kuhusu hizo aya na hiyo nani? Hao wenye kujivunia wanasema inna Allaha ghafurur rahim, Mungu atatusamehe tukifa bwana, hata tuadhibu, hata tutupa motoni.
Hii kauli kama hii inakuwa ni sawa ama ni kiburi ama inakuwa katika kauli gani? Hilo ni swali la pili. Swali la tatu, nitaka nijue kama mtoto anaadhiniwa anapozaliwa, anaadhiniwa upande wa kulia, kushoto wanamkimia sala, wanamkimia tu. Je, hii ni katika sunna? Nimewahi kusikia kwamba mtoto akizaliwa hapashi kuadhiniwa, lakini anafanyiwa akika, na akika inamlinda na mambo mengi, vijicho, chawi na kadhalika, na kumfanya kuwa mwema. Ni hivyo Sheikh? Tafadhali.
Naam, naam. Kwa kweli ni hivyo jinsi ulivyosema. Kuhusu kumwadhinia mtoto, hamna dalili ambayo ni sahihi katika hilo. Kwa hiyo watu watosheke na kumfanyia aqiqa, kwa sababu aqiqa inamlinda na majanga. Kwa hiyo adhana inakuwa haina nafasi tena, na maadamu hadithi za kuhusu adhana ni dhaifu, basi dini yetu haiendi kwa vitu dhaifu, inaenda kwa vitu sahihi. Kwa hiyo usimwadhini, mfanyie hakika, inatosha. Na swali lako la pili, Allah ni Ghafur Rahim, na inna rahmati sabaqat ghadabi, hasira yangu imetangulia, afwan, huruma wangu imetangulia hasira yangu. Ni kweli. Kwa nini? Kwa sababu ukichunguza, wallahi Allah ni Ghafur. Wewe tizama, mtu umefanya umri wako wote madhambi, unataka kufa na bahati kutubia, Allah kusamehe yote. Kuna anayeweza hilo? Hamna. Mtu alikufanyia majanga, kufanya majanga, kufanya majanga, au mtu akuja kupiga kofi, kama msamaha, kuongeza kofi, msamaha, kofi, msamaha, au akufanyia majanga, kuma msamaha, kufanyia tena, kuna nafasi unafikiria mimi na wewe tumemalizana, lakini Allah sio hivyo. Kwa hiyo wale wenye wanafanya madhambi wanajitetea kwamba Allah ni Ghafur Rahim, wanakosea, kwa sababu Allah ni shadidul iqab. Allah ni Ghafuru Rahim kwa mtu aliyebahatikia kutubia. Mtu akitubia dhambi yake, ukimwambia wewe umefanya kosa, ndio anastahili kujitetea, inna Allah Ghafurur Rahim. Lakini mtu akifanya kosa akijitetea kwa Ghafurur Rahim anakosea, bali Allah ni shadidul iqab, kwa sababu Allah ameahidi kwamba mtu amefanya madhambi yote atamwadhibu. Kwa hiyo ni kosa sana mtu anapotaka kufanya dhambi wakimlingania anasema Allah ni Ghafurur Rahim, ni kosa sana, kwa sababu hiyo inaitwa dhambi ya maksudi, na Allah anaitangaza waziwazi kwenye Qur'ani, anasema walaysa alaykum junahun fima akhtatum bihi walakin ma ta'ammadat qulubukum. Allah tabaraka wa taala hato yani hamna tatizo kwa dhambi umefanya kwa bahati mbaya, lakini kwa maksudi. Kwa maksudi ndio ile dhambi unaanza kufanya unakumbushwa, lakini unajitetea kwa hizo aya na kusema tauba si inakuaga. Kwa hiyo mwenye kufanya hivyo mfano wake ni mfano wa kile kisa ulama wanakisema, jamaa ametoka anasafiri, tajiri yuko na watumishi wake kwenye shamba, wanakuwa wanamlimia shamba lake, lakini yuko na kimada wake, mwanamke wake huko safarini, anakuwa anamfuata kwenda kuzini. Watumishi wake wakawa wanajua hiyo, wakawa wanamlingania, bwana bosi, wewe ni tajiri, ndio hujakufa, Mungu atakuuliza. Haya mambo ya uhuni utaacha, si kuonyesha kuwa mtu mzima, uko na heshima zako, acha. Anaambia bana, Allah ni Ghafur Rahim bana, acheni kuhatarisha mambo, acheni kukazia mambo, Allah ni Ghafur Rahim. Basi kiongozi wa lile tume la shamba akataka kumpa darasa siku moja, akaambia jamani, mimi nasafiri, nitakuja mwaka kesho, nataka shamba langu mpande mpunga. Kaenda yule kiongozi wa tume akaambia tunapanda mahindi. Wakaambia bosi amesema mpunga, mimi sio kiongozi wenu, atakulaumuni nyinyi au mimi? Kwa hiyo fanyeni nayokuagizeni. Wakapanda mahindi. Bosi alipokuja mwaka kesho kutana ni mahindi ndio anavuna. Akawa mkali sana, akatomboka. Akamwambia jamani, mwesi mkwambieni mpunde mpunga, mpande mpunga. Akamwambia bana, ni Kiongozi wa tume letu ndio ametuamuru. Tukamwambia kama ulikataa utakasirika, akang'ang'ana akasema atapambana yeye na wewe. Kwa hivyo bosi, nenda kapambane na shefu wako, wewe ndio ulimweka shefu wetu, hatuwezi kumkhalifu shefu. Kiongozi akaenda amekasirika sana, bosi akaenda amekasirika sana, akamwambia wewe hivi unaniheshimu wewe? Una akili wewe? Akamwambia nazo akili nazo. Mimi nilikwambia upande mpunga, unapanda mahindi tena kwa makusudi kabisa. Akaambia mimi nimedhani kwamba nikipanda mahindi tutavuna mpunga. Kumbe uko na akili wewe, nimekufanya wewe ndio kiongozi, huna akili hata moja. Akaambia bosi, mimi nakushangaa wewe unaniambia mimi sina akili kwa kutegemea kuvuna kwenye mahindi mpunga, akisha wewe unaenda kwa kimada chako huko kuzini kwa kutegemea kama Allah ni mwenye kusamehe atakuingiza peponi. Unachokipanda ndicho utachokivuna. Ikawa ni darsa limeanguka kwenye nafsi ya bosi, akakosa la kusema. Kwa hiyo watu wawe makini sana, ukipanda miba utavuna miba, na ukipanda matunda utavuna matunda. Wallahu a'lam.
Naam Sheikh, swali langu la mwisho ambalo ndani yake kuna faida kubwa. Siku moja nimekaa niko napitia kwenye Instagram nikamuona shekhe kale katoto kadogo kanatoa faida nzuri mashallah. Akasema ya kwamba mtoto yani anapokuwa katika tumbo la mama yake ingali majimaji kidamdamu, alafu ikifika miezi 4 nasikia Allah subhanahu wa ta'ala anawaamrisha malaika, Allah ndo anamwambia binadamu andika, yani ajiandikie mwenyewe kama utakuwa mwema ama muovu. Sasa nikashangaa, mimi huyu binadamu nijiandikie wenyewe nitakuwa au Allah ndo anaandika? Swali liko hapo, unaelewa?
Naam,
Alafu jambo lingine, shehe huyo katoto, wallahi katoto kazuri mashallah, kaendelea kutuambia hivi eti mama akishakuwa na mimba ya miezi 4 mtoto anakuwa amepuliziwa roho. Lazima uwe makini, ukisikia mziki unadundika sawa sawa, basi kama una tabia ya kusikia mziki acha. Kwa sababu gani? Ndio pale unazaga mtoto anakuwa msanii au anakuwa kipenzi cha muziki, aliusikia ngali tumboni. Sasa shekhe, nilikuwa nataka unisaidie vipi na hao wanawake ambao labda amebeba mimba katika njia ya haramu, anaendelea kufanya pia uzinifu. Je, na hii pia watoto wanashuhudia gesi mama anafanya uchafu? Unanielewa hapo?
naam. Ama kuhusu kuandikwa kwenye tumbo, sio mtu ndo anaandika, bali hadithi iko wazi, anatumiwa malaika.
Naam.
Hadithi inasema yujmau khalqu ahadikum fi batni ummihi 40 laila, mmoja wenu anakusanywa maumbile yake kwenye tumbo la mama yake mausiku 40 ya kwanza. Thumma yakunu alaqatan ba'da dhalik, kisha anakuwa kipande cha damu mausiku 40 baada ya hapo, anakuwa usiku 80. Thumma yakunu mudghatan ba'da dhalik, kisha anafanya kuwa kipande cha nyama mausiku ya 40 baada ya hapo, yanakuwa 120, miezi 4. Thumma yursalu ilayhi almalak, kisha anatumiwa malaika. Fayumaru bi arba'i kalimatin, anaamrishwa yule malaika, malaika ndio anaamrishwa maneno manne. Bikatbi, anaamrisha aandike, malaika ndio anaandika. Bikatbi, aandike amali yake, atafanya amali gani, atakuwa kazi yake ni ipi, wa rizqihi, na riziki yake, wa ajalihi, na ajali yake, wa shaqiyun am sa'ida, aandike kama atakuwa ni mtu mwema anaandika, kama atakuwa ni mtu muovu anaandika, sio eti ni yule mtoto ndo anaandika tumboni mwa mama yake, hiyo si juu. Ama swali lako la pili kwamba anahisi au anaona yule kwenye tumbo la mama, hapana, anahisi maanake anaathirika, sio kama eti anaona, haoni. Yani maanake ni kama baraka vile ya kile kitu kizuri unakifanya, na ni kama adhabu ya kile kitu kibaya unachokifanya kinamwathiri, kwa ni ile damu. Kama jinsi mtu anaweza kumzaa mtoto wako akalelewa na watu wengine, lakini ile damu ikamtravaye na amelelewa na watu wengine wakaona ile damu. Mpaka mzee mmoja alipotezaga mtoto wake angali mdogo, akamwambia mtoto wako sehemu fulani. Alikwenda kumuona mtoto wake, hakumleaga, akaja kumuona kwa mtu mkubwa.
Akamwona yule mtoto wake anakimbia wanawake, anaogopa wanawake nani, akasema huyu mtoto wangu kweli. Ahmad Abu ananiambia tu ni mtoto wangu, acha nimkubali. Lakini baada ya muda alikuja kugundua kama huyo sio mtoto wake, alikuja kumuona sasa dume lingine, dume la mbegu, napenda wanawake kama mzee wake. Kwa hiyo akafaa anasema huu ndio mtoto wangu, leo amenidanganya. Sasa kwa hiyo damu ni ile damu. Na shekhe wetu Sheikh Ali Qari anasema kuna mama mmoja alikuwa kila akipika anasikia Qur'ani, akilala anasikia Qur'ani, iko na mimba, akilala anasikia Qur'ani, akipika anasikia Qur'ani, akiosha vyombo anasikia Qur'ani, na mimba. Alizaa mtoto akahifadhi Qur'ani yote kwa miaka 7 au chini ya hapo miaka 6. Kwa hiyo inakuwa ina athiri, sio kusema kama naona au anashuhudia, ni ile athari na ile baraka ya wewe kushuhudika na kile kitu kizuri. Wallahu a'lam.
Anafungulia ndugu yetu kaka Omar Kigana, tufungue na yeye maiki yake aulize swali lake. Lakini Sheikh, kabla hajauliza swali lake, kutokana na hiyo hadithi amezungumza dada yetu Abdurrahma, anasema kuwa Mwenyezi Mungu anamwambia mtu ajiandikie.
Naam.
Je, inasabihiani ile aya katika surati al-Insan? Surati al-Insan pale anasema fa amma hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura.
Inafanya nini?
Hakuna ainasabihiani hiyo aya na hiyo alizungumzia Darahma hapo.
Inna hadainao, sisi ndio tunamuelekeza, ndio ile ya kumwandikia ubaya au uzuri, ndio inna hadai, sisi tunamuelekeza, ndio pako mashiatullah na mashiatu al-abd. Watu wanafasiri aya wanajua kama ni mashiatul abd tu. Sasa sikia Allah anasema tunamuelekeza njia mbili, mbaya na nzuri, aichagulia, sio hivyo aya. Tunamuelekeza njia sisi, mbaya anakuwa mbaya, nzuri anakuwa mzuri, naye anachagua. Ndio maana yake.
Naam, barakallahu fikum, ndiyo Sheikh wetu.
Wayakum.
Na kaka Umar, ungefungua maiki yako ulize swali.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Naam, mi swali langu nataka niunganishe kwenye swali la kwanza la ndugu yangu Frenki. Mi ni dereva wa magari makubwa na mara nyingi sana safari zangu zinakuwa zinaanza jioni, yani tuseme baada ya swala ya magharibi. Je, inaswii mimi kuswali swala ya ishai baada ya kuswali swala ya magharibi ili niweze kuanza safari yangu? Na dhumuni la kufanya hivyo ni kutokana na usalama wa barabarani ambao kwa nchi ambayo ni tupo, usalama unakuwa sio mwingi kihivyo. Sasa tunakuwa tunaogopa kwamba kusimama barabarani wakati wa isha yetu ukadiriki swala hata kama upo kwenye gari. Je, inawezekana kwamba nikadiriki swala ya ishai nikimaliza kuswali swala ya magharibi nikaswali swala ya ishai? Na kama inanijuzu kufanya hivyo, je, naweza inajuzu ni swali swalatil safari ama natakiwa ni swali tu magharibi raka nne kawaida alafu nikaanza safari? Na swali langu la pili ni cha kujua, je, inaswi kwamba okay, ninavyojua ni kwamba tulifundishwa kwamba ukitaka kuswali basi safa tuweze tuianzie katikati, sio pembeni. Je, inaswi kuanzia swala pembeni ya swafa, yaani kuanzia pembeni, sio kuanzia katikati? Ni hayo tu maswali yangu.
Swala
Ndiyo.
kuanzia swala pembeni.
Yaani kuanzia pembeni, sio kuanzia katikati.
Sawa, swali lako la kwanza ni kuhusu kusali safar. Wewe ni mtu dereva, na dereva ambaye safari zake ni daima anaruhusiwa kabisa kusali sala ya safari daima maadamu kwa safari. Yaani mathalan kuna wale wa dereva mathalan wa ndege, wa dereva wa boti na nini, wa dereva hivi gari vikubwa. Yaani ukutana mtu kila siku yuko safarini, unaruhusiwa kusali kila siku safarini maadamu kusali safari maadamu uko safari. Na je, mtu nitasali raka ngapi? Magharibi tatu na isha nne, au nitasali mbili isha magharibi tatu sala ya safari?
au alasri na adhuhuri mbili. Ikiwa kama bado ungaliki kwako ndio unataka kusali sasa usafiri, utasali nne kama muqim, kama mwenye kubaki. Kama unataka kutoka kwako sasa ndio unataka unachukua gari lako usafiri, ukasalia kwako, utasali magharibi tatu na isha nne. Lakini ikiwa ushatoka umepanda gari lako ukataka kusalia kwenye kituo katika vituo, japokuwa mngaliki hapo hapo nchini kwenu, lakini kuna kituo fulani, labda sehemu ambapo gari zinalala au sehemu ambapo mnaenda kuchukua mzigo, mfano hapo hapo kwenye, ukataka kusalia hapo ndio uondoke hapo, utasali safari, japokuwa mnatoka kwenye nchi yenu, maadamu ushatoka kwenu. Kwa hiyo ni kama pale vile nyumbani, pale nyumbani pale Bujumbura, tutoe mfano kwa sababu wengi ni watu wa Burundi. Ukisali mathalan uko mtu wa Buyenzi au mtu wa Kanyosha au mtu wa Kibenga au mtu wa Buterere, ukisali au mtu wa Cibitoke Kinama, ukitaka kusalia pale kwenu utasali sala ya mtu mwenye kubaki. Lakini mathalan ukienda Gare du Nord au ukaenda airport ya nyumbani pale au ukaenda kuporo ya nyumbani, unasafiri kwa ndege, unasafiri kwa meli au kwa gari, hapo ukitaka kusalia hapo utasali safari. Basi na hicho hayo nimekwambia yapimie sehemu zingine zote. Wallahu aalam. Allah ndiye. Swali lako la pili, naam, sunna swafa ni kuanzia katikati. Ukianza safa pembeni kisha ukasali haijuzu, kwa sababu inabidi mtu uwe na wengine. Mwanaume haijuzu kusali peke yako kwenye jamaa, na hiyo peke yako iwe uwe nyuma, iwe huko pembeni, haifai. Mkiwa mko labda mmeanza watatu pembeni, mmekosea na sala yenu nasiha. Lakini ikiwa utaanzia peke yako pembeni, wengi katika ulama wanakuambia sala yako inasihi, lakini umekosea. Lakini wako ulama wanasema sala yako haisihi, hasa wakirukuu, wakifikia kwenye rukuu huko pembeni, wangoja wafike, hawafiki huko kwako, wakarukuu na wakarukuu kivyako peke yako, sala yako haikubaliwi. Hiyo rakaa haikubaliwi, utairudia. Na ndio maana ukiingia msikitini ukakutana safa, wewe ndio unaanzisha safa peke yako nyuma, wengine hii safa ya mbele shajaa, mguse mtu mmoja arudi nyuma, mpange safa wawili, kwa sababu safa ya peke yako nyuma ile rakaa inakufa ikiwa mtarukuu mpande, ikiwa mtarukuu mtapanda, inakufa. Wallahu a'lam.
Naam, tunamkaribisha dada yetu Ukhti Umu Khairat. Tafadhali, karibu ulize swali lako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alayhi salam wa rahmatullah.
Sheikh, nilikuwa na maswali mawili ya haraka. Swali la kwanza nilikuwa namuunga mkono ndugu yetu Frank kwa watu wenye wanatumika tuseme mdomeni ya kwa mganga, unatoka nyumbani alfajiri ndo raka yenye ndo swala yenye unajua unasalia nyumbani vizuri na kwa usalama, lakini ukishafika kukazi mnaanza 8h du matin mnapumzika midi. Hiyo midi ndo mtu anasema asali nani, anasali dhuhuri kwa sababu inakuwa imeshaingia kwa kipindi cha winter, lakini asri inakawia kidogo inakuwa 17h na mtu mnamaliza kazi 17h30, donc muda wa kufika nyumbani unajikuta umefika 18h ou bien 19h moins. Sasa je, nikichanga asri na dhuhuri kunakuwa makosa au kwa sababu hivi tuko winter, masaa yako nyuma kidogo, naweza nikachelewesha asri nikawahi kuisali nyumbani kwa sababu magharibi inakuwa 21h. Lakini sasa tukienda mkipindi cha baridi masaa yanasogea mbele kidogo, unakuta asri inaingia mapema 14h. Je, hapo nikichanga na penye inakuwa ni sahihi au nakuwa nakosea? Alafu swali la pili ni la kuhusu tumesema tusamee watu wenye wanakuwa wanatukosea na tusiseme. Pako baadhi ya watu wenye nakuwa ni nature yao, nasema labda Mungu anaweza kuwa amewapatia ni mtihani, wanakuwa ni wagumu kuishi na watu, kuna uzito na unaweza ukamsamehe, lakini mkirudi kwa ile karibu unahofia kuwa mtaendelea kushuana iwe hivyo kila siku. Unachukua decision kusema unamsamehe na unasafisha roho yako na nia yako, lakini unafanya ile distance ya kuto kurudia kufanya ile mazoea au kuzoeana tena sana, kutembeleana sana. Unaweza ukamtembelea, naam, akiumwa au hata kama hakuumwa mara moja mwezi, mara pili, au mkutana kwenye sherehe, lakini sio ya kila siku, kila weekend unatia distance, na hapo unakuwa unapata dhambi kwa kuwa umemuhama ndugu yako, au inabidi ukabiliane na hali yake hivyo hivyo. Barakallahu fikum.
Wayaki, maswali yako mazuri na ndio ya mwisho Ibn Majah. Tamu miski. Mwisho ni miski.
Naam.
Swali lako la kwanza, dhuhuri maadamu ni yani manake hivi sasa kwenye winter hivi kwenye summer, ewa mtu mwenye asali sala kwa wakati wake, huyo sijui ataisalia wapi, sijui ataisalia sala wapi kwa wakati. Yani sala ni tamu, yani Allah alituwekea huu upana wa wakati kwa sababu ufanye mambo yako. Naam, dhuhuri, al-asr wakati wake wa mwanzo ndio bora ikiwa kama hauna udhuru, lakini ukiwa uko na udhuru, uko na wakati mrefu, sawa. Kazini uko na dhuhuri inaingia saa 7 inatoka saa 10, wakati mpana huyu wote wakati fanya kazi yako vizuri. Almuhimu usiitoe katika huu wakati. Kama toka isali saa 10 ndio hali imekuruhusu, sawa, wakati wake. Al-asri wakati wake ni saa 11 mpaka saa 3 ndio al-asri. Usingoje kusalia kazini kama iko stress, iache kaisalie nyumbani kwa utulivu. 19 hiyo saa 1 isali, hata ukifikisha saa 2 isali, wakati wake ungaliki, maadamu kazini hakuna gisi ya kusali vizuri. Kwa hiyo hiyo ni ruhusa ya Allah ameturahisishia watu wa Ulaya katika hichi kipindi, ingawa kuna wakati tunabanwa, wakati sasa wa kipindi cha giza zinajongeleana, inabidi usali kila sala kwa wakati wake. Waombe tu kazini ruhusa, usali kila sala kwa wakati wa dhuhuri, sali dakika tu ndogo, dakika 5, dakika 7 isali. Na alasri omba ruhusa, sali wakati wake. Ukichanga iwe ni mara kidogo, sometimes kwenye wiki ufanye mara moja, maana yake mmebana sana kwenye mwezi mara moja, lakini si kila siku. Hiyo ndio sahihi. Ama kuhusu swali lako la pili, hiyo ni kweli kabisa. Kuna watu hawawezi kuishi na watu, waliumbwa hivyo. Kuishi na watu ni ngumu, ndivyo kisa alivyoumbwa. Anza kuwa tena anajitahidi, lakini wapi, atakukwaza tu, utaumia. Au kuna yule mtu yeye ni mwenye kuumia umia, ni mtu mwenye kuathirika. Unaweza kumfanyia kitu sio kosa, lakini yeye akaona ni kosa tena kubwa sana, kumbe sio kosa sana. Kuna watu wako na maumbile hivyo ya kuwa maki, ya hasira, iko na kifua kadogo. Sasa mtu kama huyu, ikiwa kama tumegombana tukasameheana, lakini nikampa distance kwa sababu siko kwa zani, nishagundua kama haiwezekani huyu mtu kuishi kwa salama. Naam, kila watu wakiishi wanagombanaga, lakini sasa huyu mtu anagombana vitu havistahili kugombana tena, ugonjwa unakuwa ni mzito, unaweza kumpa distance. Ipo hadithi kwenye Sahih Bukhari, nakumbuka kabla ya miaka mingapi, yani subhana, miaka 8 nimesoma hadithi ngaliki online ndio kichwani. Yule Wahshi aliyemwaga Hamza aliposilimu, Mtume alimwambia hivi, in istata'ta an tughayyiba wajhaka an faf'al. Umesilimu kwa hiyo Muislamu, lakini ukiweza kujalia uso wako ukawa mbali na mimi utakuwa ulifanya vizuri. Kwa nini? Kwa sababu nikikuona nakumbuka ulimua ami yangu, nashtuka, hasira inaamka, kale karoho kanakuja. Kwa hiyo jitahidi sana basi nisiwe nakuonaona. Salia kweli safa ya mbele ni muhimu, lakini jitahidi salia mbali kidogo kwenye mawaidha, nenda jifiche fiche nisikonione. Kwa hiyo kuna hiyo inatupa dalili kwamba inawezekana kwa watu wako na karoho kadogo kujitenga kidogo. Kama ukijijua kwa na roho ndogo au ukijua fulani kwa roho ndogo, unaweza kuona unamkwepa kidogo kidogo wakati mzito, au unakwepa zile sababu za yeye kuamsha gumzo, unamkwepa ili pawe salama, inakubalika. Lakini inabidi umdadisi, umsome, na iwe ni kaa fulani imejibana baada ya kusoma na kuchunguza na kuona ni hivi kwa huyu mtu, bila Hii njia hatuwezi kuishi vizuri. Baada ya kujaribu na kuomba ushauri, fanya hivi. Lakini sio yule mtu kadogo tu amesha kwa distance, mimi sitaki mazoea, tulishasamea, lakini sitaki mazoea. Haya ndio tulikuwa tunapiga vipondo darasa zisizoisha nyingi. Kwa hiyo ni mtu kujijua na kujua hali na kuwa na ikhlas kwa Allah tabaraka wa taala, kutawakkal ala Allah, wallahu a'lam.
Naam, Sheikh, samahani, kwa hilo jibu la kwanza umenipa, kama nitakuwa nimeelewa vizuri, naweza nikawa kama ikikuwa ni kipindi cha baridi, naweza nikawa nazichanga lundi, mardi na jeudi, juu ndo kipindi cha inakuwa sina gisi ya kuzisali, lakini kwa mercredi na vendredi nakuwa namaliza mapema, naweza nikazisali hata nyumbani. Siwezi kuomba ruhusa kwa sababu wa patient wanakuwa ni wengi sasa na wote mnakuwa mko wengi mkazi, kila mtu ana majukumu anapaswa kufanya. Nikisema eti nisimame kuomba ruhusa kwenda kusali, kuna mambo yatakuwa stope, na kwa mganga lazima wenye kuumwa ndio inakuwa wamepewa priorite. Kwa hiyo naruhusiwa kuchanga kipindi cha baridi, kwa hiyo
Lakini sasa ikiwa mtu utahitaji kwenda adabuni utaomba ruhusa
ndiyo.
hiyo sasa maanake unaweza ukachanga kwa hiyo kauli usema, lakini isiwe ni shakli mustamir, isiwe ni kwa shakli ya kuendelea. Huyu mtu anajulikana lundi mardi anachanga, yaani maana ushajiwekea hiyo sunna. Ikiwa hivyo inakuwa ni makosa. Unaweza kuwa unachanga, lakini ukipata fursa hizo lundi na nani, ukipata fursa ya kwenda adabuni, kisha kwa profit unasali huko kwa adabuni, unarudi, hiyo ni nzuri, imetoka njiani. Unarudi na kuchapa kazi yako, la si unaweza kaisalia hata nyumbani, usingoje ruhusa kama utatoka haijatoka. Unaweza kuwa na changa, lakini isiwi kwa kuendelea sometimes, mara hii wiki umechanga, mara ile wiki umeomba ruhusa, mara wiki mbili umechanga, mara wiki mbili zingine umeomba ruhusa, hivyo uwe na unachanga changa ili isiwi katika ile shakli ya kishia wanachanga kila siku.